Watu wengi wameanza kupoteza hata hamu ya kuzisoma taarifa zenyewe, kwa sababu taarifa nyingi zinazoandikwa ni zile ambazo tayari nimeshaziona kwenye mitandao ya kijamii, nimeona kwenye Twitter, nimeona kwenye Instagram na naikuta pale kama ilivyo. Then ukiikuta mara mbili mara tatu unaacha. Kwa hiyo nadhani iko haja. Sasa sababu zinaweza kuwa nyingi. Nimesoma baadhi ya tafiti. Moja, uwekezaji, kwa sababu ili upate taarifa ya kiuchunguzi lazima pawepo na uwekezaji. Mtu asafiri. Juzi nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa mmoja akaniambia, bana, kuna wilaya yangu moja kuna mauaji yanatokea, watu unasikia akina mama wamekufa. Ukiuliza juu juu anasema wivu wa mapenzi, lakini anasema lakini mbona kama sio, yani jamaa yule mkuu mwenyewe ni askari sasa, lakini mbona kama nikinusa naona kama sio hichi kinachosemwa. Waandishi wako wapi kwenda kuchokonoa kule, wakatafuta wakaja na kitu. Na kama unavyosema tumepeleka, Rais Samia amepeleka mabilioni ya hela kule chini. Unasikia ukisoma ripoti, ukisikia ziara za viongozi, wanaenda kukuta mchwa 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 mchwa. Hivi hawa mchwa kuanzia wanaanza kula, wanakwenda wanakwenda mpaka wanafika walipofika. Huu mkono wa habari ambao ndio ilikuwa kazi yake uko wapi kutuambia bana, huku kuna jambo haliko sawa, huku kuna jambo haliko sawa? Kwa hiyo nadhani moja yapo moja kubwa uwekezaji, lakini ya pili ni kukosekana kwa hiyo ari yenyewe. Zamani ilikuwa mwandishi wa habari za uchunguzi anafeel proud hata kusema mi mwandishi wa habari za uchunguzi, na anajulikana, tunasema Rioba anaandika habari za uchunguzi, na walikuwa na hadhi yao fulani, ukimwona ana hadhi fulani. Lakini sio tu la kuandika, leo hata kwenye kutangaza unaweza ukaenda mahali ukaulizwa maswali na mwandishi, wewe unayeulizwa maswali wakati mwingine unalazimika kumsaidia
Kuyauliza vizuri,
kuyauliza vizuri ili apate taarifa zaidi. Sasa ukishafika hapo unasema kuna changamoto, anakuja mwandishi anakuuliza, unaona kabisa kwa jinsi alivyokuuliza ile story itakufa. Sasa ili isife unamsaidia. Kwa hiyo mengine ni hiyo kusoma, kujiandaa vizuri, mtu awe na taarifa za kutosha. Akikuuliza unaona kweli huyu. Leo nilikuwa nafanya interview moja na BBC juu ya Mlima Kilimanjaro, habari ya Mlima Kilimanjaro. Sasa nimezoea maswali ya kawaida. Yule mwandishi kanipeleka mpaka mahali nikagundua huyu kajiandaa. Kwa hiyo nikakaa vizuri kusema sasa kumbe naongea na mtu ambaye anazo taarifa nyingi zingine nyingi kuliko nilizo nazo. Kwa hiyo sasa nasema sasa hapa tungetamani tuanze kuona hiyo kwamba ukikutana na mwandishi aende zaidi ya pale anapopaona hapa, afanye uchunguzi mkubwa, afanye hivi. Moja ni hiyo la uwekezaji, lakini mbili ni kuendelea kuhamasisha iwepo interest ya kuandika habari za kiuchunguzi.